Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu siwezi kuweza. Uwepo wako Bwana Baba uwe nami. Majaribu.
Unahitaji kuwa na baba, hata kama ni mzee, hata kama baba yako alikufa, lakini ni baba yako. Haleluya. Mgeukie jirani mwambie, vipi wewe baba yako? Baba yako wa kiroho ni yupi? Haleluya. Sijasikia baba yako wa kiroho ni nani? Baba yako wa kiroho ni nani?
Ni Mtume na Nabii Dr. Joachim Peter Kimanzi.
Haleluya. Piga makofi kwa ajili yake. Hakuna raha ya kuwa na baba ambaye anakujali. Kuna raha sana ukiwa na baba anayekupenda. Huyo ndio baba yako wa kiroho. Ukiwa na shida yoyote unaweza kumpigia simu akaipokea. Huyo ndio baba yako. Huwezi kumpata pengine popote, yuko hapa. Haleluya. Lazima uheshimu baba yako wa kiroho. Sasa leo utaona kwetu heshima yetu kwa baba yetu. Anatujali. Tukimpigia simu saa zote anapokea. Huyo ndio baba. Tukikosea anatuita. Haleluya. Yanayoendelea huko tulia tu. Amen. Tukiharibu anatuita. Haleluya. Lakini ashukuriwe Bwana hatujaharibu. Leo baba yetu wa kiroho akifika hapa anaona kuna tofauti. Hebu nikuulize swali. Baba yetu sisi wa kiroho anajisikiaje akija? Anasikiaje? Ndivyo utakavyomtendea baba yako wa kiroho madhabahu hii, na yeye asikie raha. Haleluya. Hata ukienda popote kufungua huduma yako, lazima utokee kwa baba yako akubariki, aseme mwanangu, nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe. Haleluya. Baba wa kiroho ni wa muhimu. Haleluya. Sasa vipi kama baba yako wa kimwili alivyo wa muhimu, na baba wa kiroho ni wa muhimu vile vile? Haleluya. Nifungulie kile kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 14.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 14.
Hadi wa 16 anasemaje?
Siandiki hayo
Siandiki hayo
ili kuwatahayarisha,
ili kuwatayarisha,
bali kuwaonya
bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu,
10,000 katika Kristo,
japokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo. Narudia, ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
lakini baba ni mmoja tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna baba wengi, baba ni mmoja tu.
Amina. Amen. Walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Basi nawasihi mnifuate mimi. Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa.
Haleluya.
Amen.
Rudia mstari wa 17.
Mstari wake wa 17 anasema, kwa sababu hii
Kwa sababu hii
Nimemtuma Timotheo kwenu,
Nimemtuma Joakimu kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana,
aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo,
atawakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo,
kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatupenda.
Amen.
Anapozungumza anamaanisha. Haleluya.
Amen.
Na nilisema Biblia ni pana, ina kila kitu humu.
Amen.
Hapa anazungumza na sisi kanisa kwamba japokuwa tuna wababa elfu au makumi elfu katika Kristo, lakini bado kuna baba mmoja. Haleluya.
Amen.
Huyu ndiye baba ambaye anaweza kukujali, anaweza kukuombea, anakumbuka jina lako. Wewe ukiona hata mchungaji wako hajui jina lako, jua bado unahitaji kukaa karibu naye. Haleluya.
Amen.
Ili akutambue kuna kitu umeluzi mahali. Ili akujue lazima uwe kiherehere. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa tulipo, ili umpate baba yako halisi, lazima akujue, hajue jina lako, atamani kujua unakaa wapi. Haleluya.
Amen.
Huyo ndio baba. Hata ukilazwa hospitali uone mguu wake umeingia hospitali, huyo ndio baba. Una sherehe, baba yako wa kiroho atokee, ujue hapo una baba. Haleluya.
Amen.
Japo tuna mababa makumi elfu, lakini bado tunahitaji kuwa na baba mmoja tu. Haleluya.
Amen.
Leo tunajivunia kwa sababu tuna baba mmoja tu ambaye anatuelekeza, anatuambia. Tukiwa na shida tunamfata, tukiutamani kufunguliwa kuwa na deliverance zetu binafsi tunampigia. Haleluya.
Amen.
Maana hata sisi tunahitaji mtu wa kutuambia, wa kutuonyesha, wa kutukemea. Haleluya.
Amen.
Wafalme wa Pili mstari wa 11 na wa 12.
Sura ya ngapi? Wafalme ya Pili sura ya
11 na 12.
Amen. Wafalme wa Pili sura ya 11 mstari wa pili, mstari wa 12.
Wa 11 na wa 12.
Amen. Samahani mama, hujanitajia sura.
Wafalme wa Pili sura ya 11.
Amen. Walinzi wakasimama kila mtu na silaha.
Wafalme wa Pili 2.
Amen.
Mstari wa 11.
Amen. Na yenyewe imeandikwa. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele,
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea,
na kuongea, tazama kukatokea gari la moto
katokea gari la moto na farasi moto, likawatenga wale wawili.
na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona,
Naye Elisha akaona, akalia,
akalia, baba yangu, baba yangu,
baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
gari la Israeli na wapanda farasi wake, Asimwone tena kabisa.
Muone tena kabisa. Akafanyaje?
Akashika mavazi yake mwenyewe,
Akashika mavazi yake mwenyewe, akayararua vipande viwili,
akayararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya
kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya.
lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya
Sema akalitwaa vazi la Eliya
akalitwaa vazi la Eliya lililomwangukia,
lililomwangukia, akayapiga maji akasema,
akayapiga maji akasema, yuko wapi Bwana?
Yuko wapi Bwana, Bwana Mungu wa Israeli,
Bwana wa herufi kubwa, Mungu wa Eliya, naye alipoyapiga maji
Alipoyapiga maji
yakagawanyika huku na huku.
yakagawanyika huku na huku.
Elisha akavuka.
Elisha akavuka.
Na hao wana wa manabii
Na hao wana wa manabii waliokuwepo Yeriko wakimkabili walimuona, wakasema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
waliokuwako Yeriko wakimkabili walimwona, walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Piga kelele kwa Bwana. Haleluya.
Yeah! Hallelujah.
Kumbe tunaweza kutembea na nguvu za baba zetu wa kiroho.
Amen. Amen.
Kumbe tukiwa karibu na baba wa kiroho unatapu mafuta yake.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe baba yako wa kiroho umechukua kwake. Haleluya.
Amen.
Mimi kuna vitu vingi nimechukua kwake.
Amen.
Kuna vitu vingi nimejifunza kwake. Haleluya. Naamini kabisa. Ndio maana unaona ndani ya makanisa akisimama Adamu, ukiwa kule unasema ni baba kasimama. Kwa nini?
Amen.
Kuna anointing, kuna mafuta ya baba yake yanatiririka ndani yake, kwa sababu amemkubali, kwa sababu amemwamini.
Amina kubwa. Yes. Amen.
Lazima ile nguvu ya anointing ishuke kwake. Hata akiongea anajikuta anaongea kama yeye.
Hallelujah.
Kati na hapa ikitembea na iska atembea kama baba na baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio anointing hiyo inaitwa manto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tukubali kuchukua mafuta ya baba zetu. Haleluya.
Amina kubwa.
Umfanane. Wewe mwangalie sasa Maboya, si anaingia hapa?
Amen.
Babu anaingia. Haleluya. Baba yetu wa kiroho anaingia hapa. Alafu mwangalie anavyohubiri, mwangalie anavyoongea, mwangalie anavyo twist wakati anahubiri, angalia mikono yake anavyoitembeza, alafu mtazame baba yako wa kiroho, utamuona Mungu ndani ya baba yetu.
Yeah.
Haleluya. Kuna nguvu ya kuchukua hapo.
Amen. Amen. Amen.
Elisha alipokuwa pale baharini, kwenye lile ziwa, kwenye huo mto, haleluya, mto Jordan, Biblia inasema wakati ameona lile gari na wapanda farasi wakiondoka na Eliya, yeye alichofanya alirarua mavazi yake, yani akararua maisha yake, akakataa kuwa kama yeye, akatamani ile nguvu iliyokuwa juu ya Eliya iwe juu yake.
Yes. Amen. Rima yeketebosa. Yeketeboboboya. Rima yeketesa.
Maana ya kurarua mavazi yake, alikataa asili yake, alikataa tabia yake, alikataa kutembea kama yeye, akachokota lile vazi.
Man. Amen.
Sema vazi.
Vazi.
Tumefundishwa nguvu ya vazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vazi. Ogopeni kuvaa nguo za watu. Niazime ile nguo. We unamjua uliyemwazima ile nguo. Vaa, utaona tabia yako. Hukuwa mwizi, utakuwa mwizi. Hukuwa malaya, utaanza kujiuza. Hujawahi kunywa pombe, kiu ya pombe inatokea. Kwa nini? Vazi. Haleluya.
Amen.
Akachukua vazi la Eliya, akatoka nalo, akaanza kutembea na ile nguvu ya Eliya. Hakutembea na nguvu yake, akapiga maji, akasema na yuko wapi Mungu wa Eliya?
Amen.
Kuna nguvu wakati unamuita baba yako wa kiroho.
Amen.
Kuna nguvu inashuka. Kanisa, tusidanganyane. Oh, mimi siwezi kumfatiza yule, mimi nitatembea na mafuta yangu. Hayo yako yanatoka wapi?
I say.
Tunahitaji mtu. Haleluya.
Amina sana.
Tunamhitaji nani? Joshua.
Eliya.
Joshua, naongea Joshua na Kalebu.
Joshua. Amen.
Kalebu alimhitaji Joshua ili azungumze kwa ajili ya ule mlima Horebu.
Amen.
Angeweza kwenda mwenyewe kwa sababu yeye ni mpambanaji, yeye ni watu wa vita, anaweza kupanda, lakini akasema hapana.
Amen.
Akashuka kwa Joshua akamwambia, baba, na kuomba utamke neno kama vile usijisaulishe Musa alivyozungumza kwa ajili yetu.
Amen.
Akasema, mimi Kalebu nitamiliki mlima Horebu.
Amen.
Japokuwa nina miaka 85 lakini bado nina nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Nina nguvu kama kijana wakati alipokuwa huu nabii unatoka nikiwa na miaka 45. Lakini sasa nina miaka 85 lakini nina nguvu. Nataka ule mlima, nataka niende, lakini siwezi kwenda bila sauti yako.
I receive in the mighty.
Ukitamka wewe, mimi nitakwenda.
Amen.
Usipotamka, mimi siendi.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kilichotokea, Joshua alimbariki. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Caleb alimiliki ule mlima. Alimilikije? Mimi na wewe hatujui, kwa sababu ule mlima sio kwamba ulikuwa hauna watu, ulikuwa na watu. Haleluya.
Amina.
Lakini je, ni nini kilisababisha amiliki mlima?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna kazi alifanya ya ziada.
Kabisa.
Umeingia kwenye kiwanja, hujui aliyekiuza na yeye aliuziwa na nani, na kiwanja hicho kilitamkwa nini. Kuna kazi lazima tuzigundue sasa.
Amen.
Tuache utoto tukue.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuache kusubiri, tuone neno linasema nini. Ndio maana tuna ibada za katikati ya wiki. Fundisho linakuongoza wewe namna ya kujua kumiliki, sio kumiliki tu na kutawala.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe umenunua kiwanja, hujui kiliendaje, hutamki chochote, huwezi kutamka, hauna baba. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tuna baba. Asipofika yeye, anatuma kitu, kikifika pale ni yeye ametuma. Ukabarikiwe mpenzi. Haleluya.
Amen.
Akisema chukua hii chumvi kamwage, ni yeye amefika pale.
Amen.
Muite Mungu. Haleluya.
Amen.
Lazima tuwe na mtu mbele yetu atakayekuwa dira, kiongozi. Yeye ndio aro ya kukuonyesha pita hapa, kata hapa, nenda hivi, hapa usiende.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Leo watu mpaka wanafikia sendo ndio wanakuja kutoa taarifa. Na ana baba, na huyo baba ndo anatarajia mfungishe ndoa, lakini kabla hajasogea kuna vilio vingi huko nje. Haleluya.
Amen.
Ndoa zetu lazima, yani nikipata semina kwanza lazima niwaingize watu toba kwa ajili ya ndoa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu sababishi sio ndoa. Neno ndoa lina baraka, neno ndoa lina mafanikio, neno ndoa ndio linatujaza sisi hapa leo. Haleluya.
Amen.
Tusinge kuwepo kama hilo neno alikuwepo. Tumekosea parefu pakubwa. Tunahitaji toba. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, una baba wewe?
Una baba wewe?
Haleluya.
Ninaye.
Eliya na Elisha walikuwa karibu sana. Biblia inasema wakati Eliya anamfata Elisha, lilikuwa neno lilitangulia kwanza kabla Eliya hajamuona Elisha. Alipata unabii kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ule unabii ulipita muda mrefu sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunaye baba.
Amen.
Ule unabii ndio ulileta majibu. Alipomuona tu Eliya, Biblia Elisha, Biblia inasema Akalitupa vazi lake juu ya Elisha. Lile vazi halikuwa na sauti, lakini kumbe lile vazi lilikuwa na manto, lilikuwa na anointing, lilikuwa na mafuta, lilikuwa na nguvu ya kufuatana na Eliya.
Yeah.
Eliya akasema nitaacha vyote, nitakufuata, lakini nikaage kwanza, maana najua ninakoenda siwezi kurudi, maana kuna agizo lilishatabiriwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Robo sakarabosika. Tunamhitaji Mungu na tunahitaji kuwa na baba zetu ambao watatupa dira, watatupa mwelekeo wa sisi kuweza kufika kwenye hatima zetu.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Huu ndio ule wakati tulikuwa tunausubiri. Haleluya.